Lakin kadhalika man tamassaka bilquran ihtada yawm alqiyama, ataongoka yawm alqiyama. Yawm alqiyama nini? Pale Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyoeleza katika hadith, yuqalu li ahli alquran, wataambiwa wale watu ambao kwamba walikuwa wakiisoma Quran siku ya Kiyama. Sasa na wewe Muislamu, hebu fikiria hii hadithi. Mtume asema yuqalu li ahli alquran yawm alqiyama iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilatuka inda akhiri ayatin taqra'uha. Soma Quran, ratili vizuri Quran kama ulivyokuwa ukiisoma ulivyokuwa duniani. Wewe ndugu yangu wajua suratul Fatiha peke yake. Wewe ndugu yangu acha suratul Fatiha peke yake hujui, utaingia pahali gani? Yaani saa hii kama tunafanya hii programu hapa, kuna watu wako chini, na ile ndo lift ya mtu apande aje. Ile lift ya yaumul qiyama ni Quran. Na kisha wewe kijana wa Kiislamu hujui Quran, utafika vipi sehemu ya janna pale wenzio wakiambiwa someni Quran, ukaona kila mmoja upande daraja, lakini wewe wawatizama tu. Mmoja katika ahlul ilm alikuwa ni qari'ul Quran. Siku moja alikuwa anasoma suratu Qaf, akalala usiku. Alivyolala usiku akaota, akajiwa na ndoto katika usingizi wake ya kwamba ameambiwa yaumul qiyama, hebu soma Quran kama ulivyokuwa ukiisoma katika dunia. Yule bwana akaanza kusoma ile Quran. Alipokuwa yosoma ile Quran, akasoma suratu Qaf mpaka akafika katika moja ya aya akasahau. Aliposahau akalia sana, akalia sana. Alipoamka anawaambia wenzie, wallahi mimi nimefikiria namna ambavyo kwamba nimeshindwa kuisoma hii Quran, nimesahau hii aya kwamba yaumul qiyama nikiambiwa nisome Quran na nikaanza kusoma nikashindwa kuendelea katika ile Quran, nikaona wenzangu wanapanda daraja, mimi niko pale pale siendelei. Sasa wewe ndugu yangu jiulize, umehifadhi kiasi gani ya Quran?